Zimechipuka maeneo mbalimbali na ni kwamba mvutano umeibuka baada ya kikao cha hadhara Turkwel kuhusu mradi wa mafuta ya South Lokichar, huku viongozi na wakazi wa West Pokot wakitaka kunufaika moja kwa moja kutoka kwa mradi huo. Wanasema mradi huo unategemea maji kutoka bwawa la Turkwel na mchango wao hauwezi kupuuzwa. Aliyekuwa gavana wa West Pokot Profesa John Lonyangapuo ameunga mkono mradi huo, lakini akasisitiza kuwa jamii nje ya Turkana pia lazima zinufaike.
Tumesoma document inasema maji haya yote yaende itoe oil. Hakuna mali imeandikwa kwa hii document what profit, what share goes back to the owners of water. Hakuna. Lakini imesema 2.5% of the sale of oil inaenda kwa Waturkana, 0% inaenda kwa watu ya maji. Hata kama wewe ni mjinga size gani, si unagonganisha hii watu wawili?
Kwamba tulienda public participation na waziri Askul ndiye alikuwa hapo, kwa sababu ana deal na mambo ya regional development. Kila mtu alifurahi akisema kwamba lazima tufaidike. Hii jamii yote mbili wameumia kwa muda mrefu sana. Hata ile vita inatoka huko ni kwa sababu ya njaa. Wale watu, wale nini wachokora wenye wanachukuanga pickpocketing kule Nairobi ama town kubwa kubwa, si kupenda kwao, ni kwa sababu wamekosa kitu. Sasa unaanza sasa kuamua tu either ukufe ama upone, kwa sababu njaa ni kifo na kitu kikosa. Kwa hivyo nataka niulize wale ambao wanahusika, Wizara ya Maji, Irrigation, waitishe mkutano haraka na watuambie ni nini ambayo inaendelea.
Tuangazie taarifa nyingine. Tahadhari.